Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametuachilia neema ya kuzidi kujifunza zaidi na ni kitu ambacho kiko vizuri sana. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mpenzi au mchumba au mtu wa ndoto zako atakutafuta mwenyewe na atakupenda na kukuthamini na kukutanguliza leo unapozingatia haya mambo sita. Mwenzi unayemtaka ni kwenye uchumba, ni kwenye mahusiano. Unahitaji uvutie kama asali, unahitaji uwe nyota na kitu cha thamani, unahitaji mvuto wako uongezeke mara mia zaidi. Haya ni mambo ya msingi ya kuzingatia yatakayoweza kukupa matokeo. Na wengi tunateseka, tunaumia, tunahangaika kwenye uchumba, lakini Mungu hajatupangia kuwa hivyo, ila sisi wenyewe ndo tunakuwa hatujui namna Mungu anavyofanya kazi. Sasa kitu cha kwanza, Mungu awe ni namba moja kwenye maisha yako. Hicho ni kitu cha kwanza na ni kanuni ya kwanza. Tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu ili maisha yetu yawe na uhakika. Yohana 10:10, shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini kitu cha pili ni usafi wa matendo yako. Matendo ya maisha yako zingatia kuwa masafi. Epuka dhambi, epuka mambo yasiyompendeza Mungu, yale yanakufanya uwe ni kitu kisicho na maana na thamani mbele ya Mungu. Zinaa, uchafu, mawazo mabaya, hukumu, kujitoa na kujimwagamwaga ovyo. Lakini kitu cha tatu, tengeneza kuwa na roho ya msamaha na roho ya kusahau na kuachilia vitu vinavyokuumiza kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, jitahidi kuwa jasiri, ujiamini na umwamini Mungu kwenye maisha yako. Usikubali kuwa na scarcity mindset, kuwa na mawazo ya kukosa. Wengi tunahisi kama hatuna ubora wa kupata vile vitu. Hapana, wewe ni wa thamani kwa sababu usingekuwepo kile kitu kisingekuja wala usingekijua. Kwa wewe ni wa thamani. Ndio maana maandiko yanasema tumpende mwanadamu kama nafsi yetu. Ina maana sisi nafsi yetu tukiwa tunaipenda tunaweza kuwapenda na wengine. Nafsi yetu tunapoichukia tukaanza kujiona hatufai, hatuna maana, hatuna thamani, tuko tayari kunywa sumu, tuko tayari kuumia, tuko tayari kuumia moyo kwa sababu ya wanadamu. Ina maana wale watu wana thamani au tumewapenda zaidi ya nafsi zetu, kitu ambacho ni kosa kiroho, kitu ambacho tunachotakiwa kukipenda zaidi ya nafsi zetu, zaidi ya mioyo yetu, zaidi ya akili zetu ni Mungu tu. Lakini kitu cha tano, maono yako lazima yawe ya kutambua nyakati na wakati sahihi. Wengi tunaweza kupata vitu sahihi wakati ambao si sahihi, au wengi tunapata vitu visivyo sahihi kwa wakati sahihi. Kwa lazima tuendane na vitu sahihi na muda sahihi. Ni pamoja na kuona, kujua na kuelewa vigezo, thamani na kanuni ya maisha yako, maono yako na ndoto zako, ili kile unachokipata kisije kikaharibu ile future ya maisha yako. Lakini kitu sita na mwisho, lazima uwe tayari kujua kanuni za ndoa na kanuni za uchumba. Wengi hatujui kanuni, ndio maana tunahangaika. Ukipanda juu ya mti bila kujali wewe ni mchawi, bila kujali wewe ni askofu, bila kujali wewe ni mchungaji, utaanguka, utavunjika mkono ukiachia. Sasa tunachohitaji ni nini? Kanuni za uchumba inakwambia usizini kabla ya uchumba, usihonge kabla ya uchumba, usijimwage kabla ya uchumba, usiachilie moyo wako na maisha yako na kujimwaga na kutoa. Mamilioni ya watu leo, wengine wamenunua magari, wengine wamewamilikisha makampuni ya benki, wengine wameweka kama ndo wamiliki wakubwa wa uchumi wao. Sasa wale watu baadaye walipobadilika, leo tunazidi kuteseka. Kwa hiyo tutaumia, si kwa sababu watu wametukataa, tutaumia kwa sababu fedha, nguvu, muda, vyote tuliviwekeza kwa yule mtu ambaye leo anatutesa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mtu wa kujua kanuni. Bahati nzuri nina vitabu, nina ushauri, unaweza unitafute na utaweza kuongozwa katika njia ambayo itaweza kuleta matokeo na utaweza kuwa nyota na kitu cha thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.